Issues of peace, being impartial in your treatment to our Christians, that you don't have favorites. Even Christ had no favorites. God had no favorites. Do not have favorites as a priest. Be an all-inclusive person. Awe ni mwenda wazimu, awe ni kiwete, awe ni mtu ambaye hajiwezi ama ni maskini, awe ni tajiri, awe ni mwanasiasa, awe ni daktari, sote mbele ya Mungu tuko macho tuko sawa. Tusije tukawa na ubaguzi wa aina yoyote, kwamba tunampatia huyu kiti cha mbele na yule ambaye akija akiwa, hata Mtakatifu Yakobo hutuambia hivyo kwamba imani yetu tutaidhihirisha kwa njia ipi? Kiwa mtu amekuja na matambara, amekuja hapa unamwambia we enda, enda kabisa na uende ushibe na Mungu atakusaidia. Lakini akija yule ambaye na gari kubwa, amekuja na tai, amekuja labda na mkoba uliojaa pesa, unamkaribisha, karibu mheshimiwa. Tunaambiwa hapana, tusiwe na ubaguzi wa aina yoyote. Maovu ambayo yanayoendelezwa labda na viongozi, yanayoendelezwa na vijana, yanayoendelezwa na wazazi, hayo ndiyo kazi yetu, ni kusahihisha na kuona ya kwamba tunaweka nchi yetu, tunaweka kanisa letu kwa njia ambayo ni nzuri. Na sio eti tunaposahihishwa nasi wa Kristo tunaanza kukasirika. Tunaambiwa ukirekebishwa urekebike. Hata viongozi wetu tunawaomba wanaporekebishwa na viongozi na maaskofu wa kanisa zozote, unapoambiwa hili ni baya, usiseme ya kwamba hii haistahili, wewe kama askofu ama padre haufai kuongea. Uovu ni uovu na wema ni wema. Tutamke bila uoga wala kutetemeka kwa jambo lolote. The truth is what will stand forever. Kwanza ni mojawapo la ujumbe kwetu mapadri kwamba mambo ya biashara sio ya upadri, sio kazi ya nani? Sio kazi ya upadri. Haufai kufanya biashara ama kuenda kufanya kazi ambayo itakupatia mshahara ama kukufanya uwe tajiri. Kazi hiyo ile ambayo tumeitiwa la kwanza, na kama hao ambao tunaowapadrisha siku ya leo, ni kuendeleza neno la Mungu, ni kubatiza, ni kuhubiri, ni kuhakikisha ya kwamba neno la Mungu limwafikia.